Yes bana, mgeni mwenyeji amekwisha kujulikana. Ni swala la muda tu la kuweza kutambulishwa kwa mgeni mwenyeji ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Hapa namzungumzia nyota wa zamani wa Simba Augustine Okrah, ambaye ripoti zinaeleza kwamba siku ya kesho katika uwanja wa New Amaan Complex anakwenda kutambulishwa pale visiwani Zanzibar kama mwananchi ambaye ataenda kuitumikia klabu ya Young Africans katika mashindano mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia mashindano ya Kombe la Mapinduzi na hata yale mashindano mengine ya klabu bingwa barani Afrika. Winga wa zamani wa Simba Augustine Okrah sasa rasmi ametua Yanga, huku taarifa za ndani zikidai kuwa ameshasaini tayari mkataba wa miaka 2 na ataitumikia klabu ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi, lakini majibu ni hayo kuhusiana na Augustine Okrah. Juzi zilibuka taarifa za nyota hiyo raia wa Ghana kuhusishwa na Yanga, na jana vyanzo vya uhakika kutoka karibu kabisa na mchezaji huyo pamoja na Yanga vikisema jamaa huyo ameshamalizana tayari na mabosi wa Jangwani kwa kusaini mkataba wa miaka 2 ili kuweza kuitumikia tu timu hiyo, na mashabiki watamuona kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Kama una kumbukumbu nzuri, kiungo huyo mshambuliaji aliyechezea pia Simba msimu mwaka 2022 2023 alishindwa kudumu baada ya kuondoka kwenye dirisha kubwa lililopita akiwa na mabao manne na asisti moja, na anakumbukwa zaidi kwa bao lake safi ambalo alifunga akiwafunga Yanga kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 Oktoba 23, 2022, kisha akavua jezi yake katika ile namna ya yeye kuweza kushangilia. Sasa habari za uhakika kutoka Yanga zimethibitisha wazi kuwa winga huyo ameshasaini mkataba wa miaka 2 na ataonekana uwanjani kwenye mchezo wa kundi C. Utakuwa mchezo wa kwanza kabisa kwa wananchi Young Africans ambao wanaocheza dhidi ya Jamhuri siku ya kesho Disemba 31. Yanga wakianza mbilinge mbilinge papatu papatu zile za kuwania ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, ambapo wakati huu kombe hili litakuwa na kiasi cha shilingi milioni 100 kwa bingwa. Kundi A likiwa na timu za Azam, Vital O ya Burundi, Chipukizi United na Mlandege, wakati kundi B ikiwa na timu za Simba, JKU ya Zanzibar, APR ya Rwanda, lakini pia Singida kutoka Tanzania Bara, na kundi C ambapo wako wananchi Young Africans, wao wapo na Jamhuri kutoka kule visiwani Zanzibar, lakini pia Jamus kutoka visiwani Zanzibar na KVZ kutoka pale visiwani Zanzibar. Timu zote zinatokea kule. Kwa hiyo tutakwenda kumshuhudia Augustine Okrah kwenye mechi ya tarehe 31, Jamhuri wakicheza na Yanga saa 2 dakika 15 uwanja wa Amani, na Yanga mechi yake itakayofuata itachezwa tarehe 2 wakicheza na Jamus majira ya saa 2 na robo uwanja ule ule wa Amani, na mechi ya mwisho ya makundi itakuwa ni tarehe 4 wakicheza saa 2 na dakika 15 uwanja wa Amani dhidi ya KVZ. Urejeo wa nyota Augustine Okrah kwenye kikosi cha Young Africans, unafikiri itaongeza tija, itaongeza ushindani na atakwenda kuwasaidia nini katika kikosi hicho? Hebu share na sisi kwa comment yako chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Tumechangamka mara zote. Asante, enjoy kuwa pamoja na sisi VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.